وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أظن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia ziada ya rehema kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad, nitambue kila mmoja kwa nafasi yake katika kuwepo kwake hapa. Idhiki wakati niwakumbushe tu kwamba tuliokusanyikia hapa Mtume wetu Muhammad, nyote mnajua kwamba alizaliwa katika jiji la Maka, akaishi pale kipindi ambacho Allah Subhanahu alikadiria yeye aishi pale, na zikatokea sababu zikampelekea ahamie Madina. Baada ya kufika Madina alifanya majambo makuu matatu. Kwanza, alijenga msikiti wake mtukufu. La pili, akha baina almuhajirin wal ansar. Na la tatu, alianzisha wathiqa. Mambo matatu haya, alijenga msikiti, akawataka wale Waislamu wanaoishi pale ambao ni wakazi wa pale wa asili na wale wahamiaji wawe ndugu. Akha baina almuhajirin wal ansar. Halafu la tatu akaandaa wathiqa. Wathiqa ni amru bimathabati ad-dustur, bimathabati ad-dustur, ni jambo ambalo inayofanana kwa mbali na katiba itakayowawezesha wakazi wa eneo lile waishi kwa mujibu wa yaliyoandikwa katika katiba yao hiyo. Na pia mnaelewa kwamba pale Madina ambapo Mtume amehamia, kabla ya kuhamia kwake kulikuwa na makabila makuu mawili ya Waarabu ambayo ni Ausi na Khazraj. Lakini pia kulikuwa na makabila makuu matatu ya Mayahudi ambayo ni Bani Quraiza, Bani Nadhir na Bani Qainuqa. Nasema makabila makuu, sina maana walikuwa Waarabu makabila hayo mawili tu, la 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 la, yalikuwepo makabila mengine, lakini makabila makuu mawili. Kwa mfano, unaposema kwamba kule Shinyanga au kule Mwanza kabila kuu la kule ni Wasukuma. Unaposema Wasukuma ndio kabila kule la kuu, huna maana kwamba ndio wakazi pekee. Yapo makabila mengine, lakini wao ndio kabila kuu. Sasa pale Madina makabila makuu ya Waarabu yalikuwa Ausi na Khazraj. Hii haina maana Kwamba hakuna makabila mengine ila haya ndiyo makabila makubwa. Lakini pale walihamia Mayahudi zamani kwa matarajio kwamba wamesoma katika vitabu vyao vitakatifu mtume wa mwisho atazaliwa katika kipindi hiki na atazaliwa kwenye maeneo haya ya Hijazi. Kwa tamaa wakahama kutoka kwao wakahamia Hijazi ili mtume huyo azaliwe kutokana na wao. Wahamia pale, wakahamia Bani Quraidha, Bani Nadhir na Bani Qainuqa. Kwa yakawa makabila matano makubwa. Ndugu Waislamu na wale wote tuliohudhuria, Mtume wakati anahamia Madina ilikuwa pale jambo dogo nongwa, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Watu walikuwa dogo wameshikana, shika mtu shika kiumbe, akatengeneza hayo ya wale wakazi wenyewe wa Madina, kisha akawafanya hawa wapya sasa Waislamu wapya wanaotoka Maka na hawa wakazi wa hapa walioitwa Maansar, nao wawe kitu kimoja, wawe ndugu. Akha baina almuhajirina wal ansar. Halafu akawaanzishia nini? Tumesema wathiqa, ili waweze kuishi pale kama ndugu, kama watu wenye mwongozo maalum. Ndugu Waislamu, hakuondoa makabila yao, aliwabakisha Wanyamwezi wakawa Wanyamwezi, Wazaramo wakawa Wazaramo, aliwabakisha, lakini aliwatengenezea taratibu zitakazowapelekea waishi vizuri. Lakini na pale Madina pia hao Wayahudi walibaki na uyahudi wao, hawakusilimu, na kuna Waarabu wakabaki na ushirikina wao, hawakusilimu, na kuna Waarabu waliosilimu wakawa wanaitwa Waislamu. Korobe korobe hiyo, kikoroga hicho hapakaliki. Mtume akawawekea taratibu, kila mmoja atabaki na kabila lake na ataheshimiwa, kila mmoja atabaki na dini yake na ataheshimiwa, lakini lazima tuwe na mwongozo. Kabila litaarafu, ili mjuane, nakuja kujua huyo nani, ametoka wapi, litaarafu, mmejuana tu basi, la ghair, si vinginevyo. Lakini hapa kwenye kuishi pamoja, kuishi vizuri hapa panahitaji miongozo, panahitaji taratibu, ili watu waweze kuishi pamoja wakiwa na makabila yao hayo, wakiwa na dini zao hizo. Akawatengenezea wathiqa. Lengo zima papatikane amani na utulivu, ili watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyopanga yeye mwenyewe. Kabla sijamalizia huko ninapotaka kusema, niwakumbushe hivi, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, abu al-anbiya, alizaliwa kule maeneo ya Iraki, yakatokea yanayotaka kutokea, ndugu zake wakamchoma moto, alikimbia kule, alizunguka, lakini mwishowe akaenda kuishi hapo alipoishi. Mwishowe Ibrahimu huyu alichagua miongoni mwa maeneo ya kufanya mji pale Hijaz, Maka al-Mukarrama, ambapo sasa hivi hakuna mji, hakuna watu. Alimuweka mwanawe Ismail, kisha akasema, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Kabla hajafika huko, alipomweka mwanawe pale, anatamani paje kuwa mji. Alichokifanya wakati wanang'oa visiki, wanafukia fukia mashimo. Alimuomba Mwenyezi Mungu, alinyanyua mikono kwamba Rabb ij'al hadha baladan amina, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, lifanye eneo hili kuwa ni mji wenye amani. Rabbi ij'al hadha baladan amina. Saa hizo lile eneo hakuna nyumba, hakuna mji, ndio kwanza wanafyeka, wanakatua, wanang'oa miti na mengineyo. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanye eneo lile kuwa nini? Balada, na hiyo balada yenyewe iwe amina. Baada ya muda kweli Allah akaitika dua ile, eneo lile likaja kuwa mji, watu wakawa wanaishi. Walipokuwa wanaishi, Ibrahimu yule yule alikuja tena eneo lile lile, akanyanyua tena mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Rabbi ij'al hadha albalada amina. Mwanzo niliombea eneo liwe mji, halafu na mji wenyewe uwe na nini, sifa yake uwe amina. Leo eneo lile limeshakuwa mji tayari. Allah Subhanahu afanye mji ule uwe ni wenye amani. Rabbi ij'al hadha baladan amina, aya nyingine. Rabbi ij'al hadha albalada amina, ni aya nyingine. Katika Qur'an wewe ukiona kwenye sura ya nje inafanana, unafanana wewe tu, lakini hakuna aya mbili zinazofanana. Kila aya ina jambo lingine. Na hizi sehemu ya kwanza, eneo lipate kuwa mji na Allah auruzuku mji huo kuwa na nini? Na amani. Sehemu ya pili, lile eneo aliloliombewa kuwa mji limeshakuwa mji, Allah aujalie mji ule kuwa nini? Na amani. Rabbi ij'al hadha albalada amina. Kabla ya kuomba watu wapate mapesa, aliomba eneo lile liwe na amani, alafu ndio warzuq ahlahu min athamarati watakhruj. Waislamu, haya aliyofanya Nabii Ibrahim kwa muundo ule ndio hayo hayo aliyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muundo mwingine, lengo liwe moja. Wakazi wa Madina, Ausi, Khazraj, Bani Quraidha, Bani Qainuqa, Bani Nadhir, pale walipo wakiishi bila ya kuwa na mwongozo hapakaliki. Allah akawatengenezea kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katiba itakayowawezesha watu wa pale waishi kwa amani. Kama mtu atapitia kwa kina wathiqatu nabii sallallahu alaihi wasallam, zile bunud zilizopo ndani ya wathiqa zinatakiwa leo zitolewe, ziletwe katika maisha ya kila siku. Waislamu na wale ambao sio Waislamu tulioko hapa, tunatakiwa tutambue kwamba eneo lolote hili tulilo nalo, kama kweli tumekuja kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutambue kwamba eneo hili wataishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wataishi makabila tofauti tofauti. Kitu pekee kitakachotuwezesha kuishi vizuri bila ya kuparurana ni kufuata mwongozo, kufuata katiba itakayowekwa katika eneo hilo. Lakini sio leo tu, hata Allah alipomshusha Nabiiullah Adam alayhi salatu wassalam ili aje kuishi ardhini, alimwambia faqulna ihbitu minha jamia, alafu fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Shukeni wewe Adam na mkeo pamoja na huyo Ibilisi aliyowashawisheni, lakini wewe Adam na kizazi chako shukeni wote, elekeeni duniani. Faqulna ihbitu minha jamia, mkifika duniani fa imma yatiyannakum minni huda, kwa hakika utakujieni kutoka kwangu mwongozo. Faman tabia hudaya, yoyote yule ambaye atakayekubali kuishi chini ya mwongozo wangu huo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Waislamu, hofu itakayotanda ni watu kuishi bila ya kufuata miongozo.
Huzuni tutakazokuwa nazo ni watu kuishi bila ya mwongozo. Ndugu zangu, sisi tuko hapa duniani, ndio Mungu katupanga kijiografia ni Watanzania. Hata ukiamua kubadilisha huko utaitwa mkimbizi, utaonekana stolowei. Kwenu ndio hapa. Ili tuishi vyema hapa, tunatakiwa eneo hili liwe amina. Kila mmoja kati yetu awe mlinzi wa amani kwa namna yoyote anayoijua yeye. Tukiishi hivyo, hakuna chochote kitakachosumbua, iwe taratibu hiyo, chochote kitakachokuwa, hakuna kitakachosumbua. Nini? Tunafuata mwongozo, tunafuata miiko, tutafuata taratibu. Wewe mipaka yako ni ipi? Kama Aus na Khazraji na Bani Nadhir na Bani Quraidha na Bani Qainuqa walivyowekewa miongozo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufuata ile miongozo waishi vyema, na sisi tukifuata miongozo tutaishi vyema. Tunayemuona anaenda Ulaya tumuite, tukae naye chini, tumuelekeze. Mbona ukitoboa tunazama wote? Ili jahazi ukitoboa tunazama wote. Nikuombe ndugu yangu, usitoboe ili jahazi, tutazama sote. Nini mwongozo unatutaka tuishi hivi? Nimwombe Mwenyezi Mungu Jalla waala aufanye mkusanyiko wetu huu kuwa mkusanyiko wa kheri, na kuondoka kwetu hapa baadaye tuondoke kwa kheri. Muombe Mwenyezi Mungu Jalla waala atuoneshe haki na kutujulisha kwamba hii ni haki ili tuweze kuifuata. Muombe Mwenyezi Mungu Jalla waala atuoneshe batil na atujulishe kwamba hii ni batil ili tuweze kuiepuka. Ishi hivyo tu ndio tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.